Naongea.
Ni furaha kwangu kwa sababu ni msimu ambao uko bora kwetu, tumeweza kufanya vizuri na klabu hii, lakini pia kwa upande wangu nimeweza kufanya vizuri.
Tukisema huu ni msimu wako bora toka uanze kucheza soka, ni kweli tunapatia au tunakosea?
Ya, tunapatia kwa sababu ni msimu ambao tumefanya kila kitu na tumeifikisha timu pale inapohitajika, japokuwa tulikosa ubingwa wa CAF, lakini tunaamini kadri tutavyoingia na katika msimu unaokuja tutafanya vizuri.
Changamoto gani kucheza timu kama Yanga ambazo umezipitia kwa kipindi ambacho umekuwa Yanga?
Yanga ni klabu kubwa na ni klabu ambayo katika kila mchezo inahitaji matokeo. Kwa hiyo kama mchezaji katika kila mchezo lazima ufocus kufanya vizuri na kuwapa furaha mashabiki wake.
Mechi zimekaribiana sana. Ukitazama mmetoka Algeria mkaenda Mbeya mechi mbili, mkatoka Mbeya mkaja kwenye parade, mkatoka kwenye parade, yani ni kama back to back. Mkapanda ndege mkaja hapa. Ilikuwa ni morali yenu, kwa sababu watu wengi wanasema kipindi cha kwanza mlikuwa vizuri, lakini kipindi cha pili mlikuwa mmeamua tu kwamba sasa mmeshapata ushindi mzuri, lakini ingetokea kutokea basi huenda mngepoteza, lakini mmeweza kufanikisha hili. Pengine labda mechi za back to back zimekuwa zikiwaumiza.
Kiukweli zimetuumiza kwa sababu ni ratiba ngumu, unajua safari mechi, safari mechi ni kitu ambacho sisi ni binadamu pia tunachoka, lakini kikubwa tulikubali kuachana na yote, kuachana na uchovu na kuangalia katika mchezo huu kwa sababu ni mchezo mkubwa na pia ni final na tulikuwa tunalihitaji kombe hili. Kwa hiyo kila mchezaji akaamua kujitoa kwa 100% kuweza kufanya vizuri, na pia tunashukuru katika kipindi cha kwanza tukaweza kupata goli. Kwa hiyo kikubwa tukaona lazima kwanza tuanze kulilinda lile ambalo tunalo, lakini pia tukaweza kufanya mipango kupata goli lingine.
Shukrani.
Asante sana.